Mtazamaji wa TimesMajira TV, leo tuko hapa katika hoteli ya Hyatt Regency, lakini kikubwa ni kuja kumsikiliza Ruby ana jambo gani na waandishi wa habari. Basi tuende moja kwa moja tukamsikilize.
Kwanza about BMM. BMM ni kampuni ambayo inashughulika na mambo mengi yanayohusiana na sanaa actually, lakini kwa upande wangu mimi ni kampuni ambayo nimejuana nao muda mrefu. Tuliwahi kufanya kazi pia before, lakini haijawahi kuja hivi public kama ambavyo leo hii tunaileta kwenu. So tuna mengi ambayo tumeyafanya nikishirikiana na BBM, lakini ni watu ambao wananisupport mimi kama mimi na kipaji changu. Siwezi nikasema ni lebo kwa sababu sio lebo. Yeah, kwa hiyo ni watu ambao wananisupport kwa sababu kilichopo ndani yangu wanakiona kama ambavyo na nyinyi mmekiona na mmekipa heshima ya kuwa hapa. Tuna project nyingi ambazo tunataka kuja kuzileta. Ukiangalia namna ambavyo tumerudi, huo ni mwanzo tu, lakini tuna vitu vyenyewe ambavyo vinahusiana na mimi kama Ruby kwa ajili ya kufika mbali zaidi na malengo kutimia. Lakini all in all tunahitaji support yenu, sio tu hapa au kwa siku ya leo ambayo tumekutana hapa. Tunajua nyinyi ni wadau wa mziki na burudani kiujumla, na tunafahamu umuhimu wenu, na ndio maana tuko na nyinyi hapa na tuendelee kuwa pia pamoja mbeleni. Nimeanza rasmi media tour yangu leo. Itaendelea na kuendelea na kuendelea, na tutaendelea kupeana updates nyingine za kazi zingine zikiwa zinaendelea kutoka. But all in all, nilikuwa ninatakiwa kutoa album, ni kitu ambacho najua nilikipromise kwa watu. Na najua hili litakuwa ni swali moja hapo ambalo mnalo kwenye vichwa vyenu. Nalianza direct. Album ipo, ila mazingira, huu mwaka umekuwa una mambo mengi sana. Nadhani wote tunafahamu. Umekuwa na mambo mengi, lakini good enough ni kwamba kazi ipo na natamani endelee kuwa surprise kwa sababu najua tayari watu wamechoka kusubiri, lakini mnahitaji surprise zaidi kama ambavyo tumewa surprise tulivyorudi. Kwa hiyo album ipo, anytime nitatangaza inatoka lini, lakini tuna kazi nyingi nyingi ambazo tumeshirikisha watu mbalimbali kwa ajili ya kutanua soko la international. Kwa hiyo tunahitaji focus yenu, macho yenu kama wadau na mashabiki na supporters wa mziki mzuri. Kwa hiyo mimi kama mimi naweza nikasema sipo hivyo wanavyonizungumzia, lakini I'm very focused kwenye kitu ambacho nafanya, special career yangu, because najua nilipotoka na wapi nataka kwenda na nina malengo, na ukiangalia mimi ni mama. Nisingependa kufanya kazi na mtu ambaye najua kesho na kesho kutwa atanipoteza. Unaona, kwa namna moja au nyingine lazima nijiweke kwenye makundi ambayo najua yatanifikisha mimi sehemu nzuri. Of which hata Bible nasema usikae vibarazani pa wenye mizaa. So ukija kwenye swala la mwanangu, mwanangu mimi kwangu ni baraka, hajawahi kuwa sababu ya mimi kuwa chini ama kuwa vipi. Sana sana naona yeye kwangu ni baraka ya kunipa mimi nguvu zaidi kutafuta maisha kwa sababu yake na kuendelea kufanya kazi na kupambana. Kuhusiana na hawa wanao ni support kwa sasa, hatuna mkataba, ila ni watu tu like a farm ambao nimejuana nao muda mrefu, lakini hatujawahi kufikia sehemu kama hii mbele yenu. Kwa hiyo tumeamua kuwa hivi na kufocus kwa sababu ya faida yangu pia na kwa faida ya mashabiki zangu pia wanaopenda mziki mzuri. Kwa hiyo mimi naomba tu niwaambie mashabiki kwamba waendelee kutusupport, tusisikize sana maneno ya nje kwa sababu hayaishi, lakini tunahitaji kujua cha ndani ni nini siku zote. So let's focus and be positive. Project kwanza za kwangu mimi zipo, lakini kwa nini wimbo huo? Ni kwa sababu tangu naanza mziki, msanii wa kwanza, I mean, kumzoea na kunipa uhuru wa kuimba nikiwa naimba naye ni Christian Bella. Niliwahi kufanya naye concert back in the days, tulikuwa tunafanya pia mazoezi pamoja. Kwa hiyo nikaona ni mtu ambaye na uimbaji wake na fit mimi kufanya kitu changu pia. Kwa hiyo nikaamua kufanya kama remix, na hiyo ni kwa mapenzi ya mziki mzuri, na ule wimbo ni wimbo ambao mimi naupenda. Kwa hiyo nikaamua kufanya kitu kama hicho. Lakini tuna project zetu zingine ambazo zinakuja, kama nilivyosema kuna album, time itafika, watu wataendelea kuiona. Yeah, sure. Kwa watu ambao wapo katikati, watu ni wengi ambao kila mtu anatamani kufanya kazi na mimi askofu. Lakini I must be careful kuchagua watu ambao nakuwa nao, kwa sababu kwa namna moja au nyingine huenda ndio sababu ya mimi kutokufika sehemu ninayotaka all the time, kwa sababu nimekuwa kwenye industry kwa muda mrefu, lakini naamini ni Mungu ana sababu na future yangu na mimi kuendelea kuwa hapa mpaka sasa, lakini I believe hata nilipo sipo nilipokuwa, namshukuru Mungu.
Mtazamaji wa TimesMajira TV, kama nilivyosema hapo awali, leo tuko hapa kwa ajili ya kumsikiliza Ruby. Alisema kwamba ana jambo lake, lakini kama tulivyosikia amezungumza vingi sana kwamba katika muziki wake basi anaanza kushirikiana na kampuni ya BMM ambayo itakuwa anafanya vitu vingi sana kwa ajili ya kazi zake hizi za muziki. Basi endelea kuwa nasi kwa kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii ya Instagram, Facebook, Twitter na YouTube channel yetu. Mimi ni Jacqueline Martin wa TimesMajira TV, nyuma kamera ni Idi Lugendo.